J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naitwa Alawi Bakari Maine, ni mshabiki wa Young Africa. Yeah.
Sasa tuanzie jijini Tanga. Watu walisema kwamba huenda mechi ikawa simple, mlikuwa mnahitaji tena bao 5, lakini tumeona mechi ikawa ngumu kweli kweli. Dakika ya 70 na kitu tunamwona Clement Mzize anaipatia bao Young Africans. Kwanza namna ambavyo goli lilifungwa, wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Ni hali ya kawaida ya mchezo kutokana na timu inavyocheza. Timu ya Yanga kwa sasa hivi inacheza kwa kupambana, kwamba kama wanahitaji kitu unaona kabisa wanatafuta kitu. Na ukiangalia mchezo wa Coastal Union na Young Africa ulijaa tension ya mchezo. Haukuwa mchezo ule wa kuchezwa kwa dakika halali za kimchezo. Sababu dakika 5 mpira vurugu, dakika 5 mpira vurugu. Na mwamuzi kama vile pressure ya mchezo ilitaka kumshinda. Mpira uliharibikia hapo. Lakini ukiangalia kwa upande wa timu yangu ni timu ambayo unajua kabisa hapa wanatafuta kitu. Kila dakika wanashambulia goli kwa kujua kwa kushambulia mpinzani kwa kujua kabisa anataka kutafuta goli. Na hata goli lilopatikana sikushangaa kwa sababu nilikuwa natafuta muda mrefu.
Kuna nadharia ambazo zimetengenezwa na mashabiki walikuwa wanasema mechi imekuwa ngumu kwa sababu kama kuna uhusiano fulani na Simba Sports Club. Wewe unaliamini hilo?
Kwenye mpira mimi siliamini hilo, ila ni mashabiki wa Tanzania ndio tulivyo. Ila mpira huwezi kwamba kila mechi unashinda goli 5 au goli 2. Unaweza ukatoka kushinda ukaenda ukafungwa. Ndio mchezo wa mpira ulivyo. Na wengi walitarajia kwamba kutokana na labda Coast ni timu ndogo, Yanga katoka kuifunga timu kubwa, Yanga atapata matokeo kirahisi. Sio kweli. Ikishakuwa ligi kuu ni ligi kuu, kila mtu anapambania pointi abaki kwenye ligi kuu. Kwa sababu hata Coast nao katika miongoni mwa timu bora na timu zinazosumbua Simba na Yanga, Coast yupo. Ashaye kuchukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo ukasema Coast ni timu ndogo, yani kwamba Yanga aende tu akashinde kirahisi. Sio kweli. Ndio mpira ulivyo.
Sawa sawa, tumeona kwenye top scorer wafungaji wa mabao mpaka hivi sasa wako watatu, lakini wote wana bao 7-7. Young Africans mna wachezaji wawili, Simba wametoa mchezaji mmoja. Vita unaiona ni kali kiasi gani?
Vita ni kubwa kutokana na ligi ni mbichi, bado wafungaji wanaonyesha kwamba kila mtu anahitaji afanye kitu msimu huu. Vita ni kubwa. Kwa sababu wachezaji Aziz Ki ana goli 7, sio 8. Aziz Ki ana goli 7, Max ana goli 7, Baleke ana goli 7. Wote ni wazuri. Vita ni kali na yote anaweza akawa top scorer. Kwa sababu wote wanajua kufunga, wote wanatumia nafasi hivyo.
Sawa sawa, watu walikuwa wanajua baada ya kupoteza na EF huenda Young Africans ikaweza kufeli, lakini bado mmerudi kwenye ubora wenu na mmeweza kupata matokeo. Mpaka hivi sasa mnaongoza ligi mkiwa na alama 24. Ipi siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio Yanga ni kuiandaa timu. Yanga walipotea, wakajua wamejikwaa wapi, wakaitengeneza timu. Kwa hiyo Yanga hata kama itapoteza, kwa mshabiki anayejua mpira anajua ni mchezo wa mpira. Sio kwa ubovu wa timu kwamba timu inacheza vibaya. Duniani kote hata Man City ni mabingwa wa dunia lakini wanafungwa na timu ya kawaida. Lakini ukuti mashabiki wakilalamika kwa sababu ni hali ya mchezo wa mpira ndio ulivyozungumza kwamba kuna sare, kufungwa na kufanyaje na kushinda. Kwa hiyo likitokea sio maajabu. Yanga hata kama kapoteza na Ihefu lakini ubora wake haukupungua. Bado inaonekana ni timu bora ambayo inahitaji kitu. Ikitafuta kitu unajua kabisa wanatafuta kitu fulani.
Sasa tuzungumzie na watani wako, namna ambavyo unaona Simba wanafeli wapi?
Simba anapofeli wamechelewa kuingiza maingizo mapya katika timu yao muda mrefu. Kinachowakuta sasa hivi Simba ni kulaumu viongozi, lakini wameshindwa kujua wamejikwaa wapi. Kama unakumbuka Yanga ya kina Kamusoko, Ngoma, Tambwe, tulikuwa na wachezaji wakubwa wazuri wenye umri mkubwa. Baada ya kupotea kile kizazi, Yanga tumekaa misimu miwili mitatu tunatafuta timu. Lakini Simba nao walishindwa kulitambua hilo kwamba wachezaji wao ni wakubwa lakini umri unaenda. Mbadala wake atakuwa nani? Mbadala wa John Bocco hajaandaliwa mpaka leo hii Simba. Tunatafuta wachezaji kimataifa. Mbadala wa Shabalala hakuandaliwa mapema. Kapombe hakuandaliwa mapema. Chama hayupo. Sio, nielewa. Mzamiru pale sasa hivi anaelekea mwisho lakini bado watu hawajamtafutia mbadala wake. Kwa hiyo unakuta sasa wale wakishafeli wote ambao ni tegemeo wa timu, lazima timu ianguke.
Lakini tunaona hivi sasa lawama wanamtupia Murtaza Mangungu pamoja na Try Again kwamba hawataki. Je, kwa wewe namna ambavyo unatazama, Huenda watu wawili hawa ndio tatizo ndani ya Simba Sports Club.
Sio tatizo. Tatizo likawa ni ujumla kwa uongozi wa timu, uongozi wa Simba wenyewe mjumla. Kwa sababu anazungumza Mangungu, Mangungu haongozi timu. Simba ina bodi. Mkubwa nani anayeongoza bodi anajulikana ni bosi, ni Mo. Kama timu inayumba, takiwa yule wa juu ndo azungumze, aitishe kikao au aitishe mkutano na wanachama. Timu inapotea tunafanyaje? Lakini watazunguka kote. Kinachokoti Simba ni wale wachezaji. Umri wa wachezaji ni mkubwa. Mchezaji wa Kapombe kama sasa hivi huwezi kumpa dakika 90 akutane na mechi ngumu apambane mwanzo mwisho, hawezi. Saido huwezi kumpa dakika 90 apambanie timu mwanzo mwisho, hawezi. Alikadhalika Chama. Ukiangalia hao ndio moyo wa timu. Nafikiri timu itafanya vizuri. Lakini angalia kwa mfano upande wa Yanga. Wana wachezaji wenye umri mdogo na wanapokezana nafasi. Anaweza akapumzika Mwamnyeto mechi mbili usimuone. Mechi ijayo Baka mechi mbili umuone. Juzi hapo Kadaka na Msheri. Hakuna analalamika. Kwa hiyo unakuta timu imeandaliwa iwe na maingizo ambayo hata kama leo kesho hayupo timu haiyumbi. Lakini kutegemea wachezaji kwa muda mrefu, wachezaji wazuri kwa muda mrefu wanachoka. Tumeona hata Barcelona imepotea. Barcelona kina Iniesta ilikuwa na kizazi bora, lakini walivyoondoka wote kwa sababu hakukuwa na walioandaliwa kuja kwa replace wao, timu ikapotea. Mpaka sasa hivi wanajitafuta wakae kwenye nafasi yao. Kinachowakuta Simba sio uongozi wala sio nini, yaani watalaumu wa viongozi hata watoke wale, timu ikibaki ile ile matatizo yatakuwa yale yale.
Sawa, sasa unawashauri nini sasa? Tayari mashabiki tayari wamechachamaa kwamba hawa viongozi waweze kujiuzulu.
Na kwanza washabiki wa Simba nasema ni wanafiki, kwa sababu Simba ilivyosajiliwa msimu huu kila mtu anapiga makofi, msimu huu ni wa kwetu, msimu huu ni wa kwetu, bila kuangalia wachezaji wanaoletwa ni wa aina gani. Hata kocha mwenyewe aliyofukuzwa ashaye kuzungumza kwamba nimepata mahitaji ninayoyataka kwenye timu yangu, bila kuangalia wachezaji wanaoletwa ni wa aina gani. Mfano Miquissone kaenda Misri, kafeli, kakaa karibia mwaka nusu mwaka, hakupata game time. Hata timu ya taifa akawa hachezi. Kwa mtu ambaye anataka maendeleo ya mpira, mchezaji kama huyo uweze ukamsajili afu ukajua ndio tegemeo kwenye timu, kwa sababu Simba walivyorudi Miquissone, kila mtu akashangilia sana kwamba yes, tumepata tiba ya timu yetu, bila kujua kama mchezaji kwa wakati huo ana performance gani. Kwa hiyo wengi wanaishi na majina ya wachezaji bila kuangalia kwa performance ya muda huu inaenda vipi kwake mchezaji.
Sawa, zungumza na wadau na kutazama hivi sasa, unawaambia nini?
Nawaambia mpira unahitaji vitu vingi. Mpira unahitaji kuandaliwa, na timu ya mpira haitegemei benchi la ufundi peke yake. Timu ya mpira ni kuanzia viongozi, mashabiki na wanachama.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.